Asi, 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 asi. Kama unapenda Yesu, shika mabega. Aya, asi, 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 asi. Kama unapenda Yesu, shika kiuno. Aya. Weka vigelegele. Tucheze kibinguni, tucheze kibinguni. 1, 2, 3, let's go. Cheza, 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 cheza.
Hallelujah! Tumshangilie Yesu. Give a shout to Jesus. Bwana asifiwe watu wa Utawala.
Mbinguni tutaimba milele.
In heaven it is forever.
Mbinguni hakutakuwa na mambo mengi.
In heaven there is no more businesses.
Tutamwimbia Mungu maisha yote.
It is about praising the Lord forever.
Tutaamka na kumwimbia
We shall arise and praise him
kila saa, kila dakika tutamwimbia.
every hour, every day.
Praise the name of the living God.
Bwana na asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikifikiria mambo ya death is defeated.
Kaburi limeshindwa.
Death is defeated.
Mauti imeshindwa.
The Bible says in the book of Acts
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume
that the pangs of death could not hold him,
ya kwamba kaburi halingeweza kumshika
neither could the grave contain him.
wala kaburi halingeweza kumweka ndani yake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I came to say there is a hope after death.
Nimekuja kusema kuna tumaini baada ya kaburi.
I came to say the grave is not your end.
Nimekuja kukwambia kuwa kaburi sio mwisho wako.
6 feet under is not your end.
Hiyo fiti 6 chini sio mwisho.
There is a life beyond that coffin.
Kuna maisha zaidi ya kaburi.
There is life beyond 6 feet under.
Kuna maisha zaidi ya fiti 6 chini.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
Tonight I am born again.
Jioni ya leo nimezaliwa tena
And I have a vision of heaven.
na nina maono ya mbinguni.
I have a vision of eternity.
Nina maono ya umilele.
The Bible says, I write to you who believe in the name of the Lord Jesus,
Biblia inasema nawaandikieni enyi mmemwamini Yesu,
that you may know you have eternal life.
na ili mfahamu ya kwamba mna uzima wa milele.
Eternal life is not something the pastor will give me on my burial day.
Uzima wa milele sio kitu ambacho mchungaji atanipa wakati wa maziko.
When he says, ulale pema peponi,
When akisema ulale pema peponi.
praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Eternal life is what lives in me.
Uzima wa milele unadumu ndani yangu.
For the Bible says that I write to you who believe in the name of the Lord Jesus,
Maana Biblia inasema nawaandikieni enyi mnayemwamini Yesu, na ili mfahamu kuwa mna uzima wa milele.
that you may know that you already have eternal life. Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
If you are listening to me tonight and you have received Jesus as your Lord and Savior,
Kama unanisikiza jioni na umempokea Yesu kama Mwokozi, nimekuja nikuambie tayari una uzima wa milele.
I came to tell you tonight, you already have eternal life. Should you close your eyes in death,
Ukifa kama sasa, kama uzima wako ungekuondoka, nina habari njema kwako.
should your breath fleet away, I have good news for you tonight. That is not your end.
Hiyo sio mwisho wako, kwa kuwa tayari una uzima wa milele.
You already have eternal life. Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
One of these days, you are going to hear Evangelist Steve Mbatia is no more.
Siku moja ijayo tutasikia ya kwamba Gatito amekufa.
One of these days I shall die.
Siku moja zijazo nitaondoka duniani.
One of these days I shall be no more.
Wakati mmoja ujayo sitakuwa tena, lakini nimejitayarisha kwa siku hiyo.
I am prepared for that day more than I am prepared to drive a V8.
Na kama zaidi ya vile nimejiandaa kuendesha V8,
I am prepared for that day
nimejiandaa kwa sababu ya siku hiyo
more than I am prepared for my wedding.
kushinda ninavyojiandaa kwa sababu ya harusi.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I don't have an assurance that I will marry someday.
Sina hakikisho ya kwamba nitaoa siku moja.
I don't have an assurance whether I will go to Britain someday.
Sina hakikisho ya kwamba nitaenda Uingereza siku moja, lakini nina hakikisho ya kwamba siku moja nitakufa, na siku nitakayokufa haitakuwa siku ya majonzi, itakuwa siku ya ushindi.
But I have an assurance that I shall die someday. And that day I shall die. It shall not be a mourning day. It shall be a coronation day. I Shall have graduated
maana nitakuwa nimehitimu
from life to life forevermore.
kutoka uhai hadi uzima wa milele.
I shall have graduated from life to life eternal.
Nitakuwa nimehitimu kutoka uzima hadi uzima wa milele.
I am looking forward to that day when my breath shall fleet away,
Ninaangalia siku hiyo ya kwamba sitakuwa na pumzi tena, wakati sitabeba tena huu mwili wa dhambi.
when I shall carry no more this body of sin. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hey, hallelujah.
Hey, haleluya.
I am looking forward to that day when I shall be absent in this body.
Ninatazamia siku hiyo wakati nitakuwa ndani ya mwili huu,
For to be absent from this body,
kwa kuwa kutoka kwa mwili huu
it is to be present with the Lord.
ni kuwa pamoja na Bwana.
When you come for my burial,
Ukija maziko yangu usilie, shangilia,
don't cry, celebrate, because I will have gone home.
kuwa nitakuwa nimeenda nyumbani,
I will be at the bosom of my Father.
nitakuwa pamoja na Baba yangu.
How I long for that day.
Natazamia siku hiyo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I long for that day when I shall sit by the Crystal Sea
Natazamia siku hiyo nitakapokuwa nimeketi na Yesu
and I shall sing to my Savior
na nitamwimbia Bwana wangu siku na mchana, na nitamtazama kwa kuwa jinsi alivyo,
day and night, and I shall behold him as he is, and his glory shall be my song.
na utukufu wake utakuwa wimbo wangu, itakuwa ni uzima wangu.
It shall be my light. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I long for that day when I shall come out of this life
Natazamia siku ile wakati nitatoka maishani haya,
and I shall meet my Father
nikutane na Baba yangu
and I shall live by him
na nitaishi na yeye maisha ya umilele, na milele nitakuwa salama.
eternally, and eternally I shall be secure. Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
Oh, how sweet to be in Jesus.
Je, ni tamu sana kuwa ndani ya Yesu.
How beautiful it is to have an assurance of eternal life.
Ni maridadi kuwa na hakikisho la uzima wa milele.
Hear me, you are passing by.
Nisikilize wewe mpita njia.
Kenyatta was a president
Kenyatta kawa ni rais wakati mwaka wa miaka 1978, mwezi wa 8 tarehe 22, hakuna aliyekubali
in 1978, August 22. Nobody believed that this man could die someday.
ya kwamba huyu angeangamia siku moja.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
This is a man who had traveled to Britain in a coffin,
Alikuwa amenenda Uingereza katika jeneza na hakuna aliyetambua.
and nobody noticed him. I hear many things about him,
Nasikia mengi kumhusu, vile alivyokuwa na usalama, lakini ile siku kubwa au mauti ikamjia.
how he was so protected. But on that fateful night, death came knocking on the biggest and the highest man on the land.
Mtu aliyekuwa na mamlaka zaidi hapa Kenya,
And death came back on him.
lakini mauti ilimnyakua
And there was no negotiation.
na hakukuwa na kusemezana.
Kenyatta would not give a piece of his land.
Kenyatta angepeana shamba lake.
There was no dollar big enough.
Hakukuwa na pesa iliyo kubwa sana.
There was no shilling big enough
Hakukuwa na pesa ya Kenya kubwa ambayo ingempokonya kutoka kwa mauti.
to rescue him from death. That day, death came back on him.
Lakini siku hiyo ilipofika, mauti ilimjia, akafa,
And he died. And the whole nation heard about it.
na mataifa yote yakajua kuhusu.
And I hear all men became silent.
Na ninajua na nasikia kwamba wanadamu wote wakakimya,
Nobody wanted to believe about it.
hakuna aliyetamani kuamini hivyo.
But Kenyatta was gone.
Lakini kweli ni kwamba alikuwa ameondoka, alikuwa amekufa.
He had died. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Death does not care who you are.
Mauti haijalishi wewe ni nani, wala kaburi halitambui wewe ni nani.
The grave doesn't care who you are. Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
The grave doesn't care whether you are driving a Voxy
Kaburi haijalishi unaendesha Voxy
or whether you are driving a Mitsubishi
wala unaendesha Mitsubishi
or a Toyota V8 Land Cruiser.
ama ni Toyota, hiyo imesemwa.
One of these days, death will come beckoning for you.
Siku moja mauti itakunyakua, lakini heri ni huyo mtu
But blessed is that man who has set his heart on the pilgrimage
ambaye ameweka moyo wake katika safari
and he has kept his Hope in Christ.
na ameweka tumaini lake kwa Yesu,
And more so, he has believed in him.
na zaidi amemwamini.
For the Bible says, hear me, you who believe on the Lord Jesus,
Maana Biblia inasema wale wanaomwamini Yesu ati na ili wawe ni wafahamu kwamba mna uzima wa milele.
that you may know that you have eternal life. Let me tell you, Jesus is not a fire insurance.
Niwaambieni, Yesu sio bima ya moto.
He is a life assurance.
Yeye ni bima ya maisha.
If you come and be in Christ,
Ukija kwa Yesu
you are assured of life eternal.
una hakikisho la uzima wa milele.
And this is the joy I have tonight,
Haleluya.
that I am in Christ
Ya kwamba nimo ndani ya Yesu, naye Yesu ni ndani yangu, nami nina uzima wa milele.
and Christ is in me, and I have eternal life. I am not afraid of death.
Siogopeshwi na mauti, siogopeshwi na saratani, kwa kuwa adui wangu wa mwisho tayari amewekwa chini.
I am not afraid of cancer, because the last enemy has been defeated. Oh death, where is your sting?
Mauti, nguvu yako iwapi?
Oh death, where is your strength?
Mauti, nguvu yako iwapi?
Oh, death has been swallowed up in victory.
Kwa kuwa mauti umemezwa na ushindi.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
I want us to go to the scripture.
Nataka tuingie katika maandiko.
Hebrews chapter 13 verses 8.
Waibrania 13 mstari wa 8.
The Bible says that Jesus is the same
Biblia inasema hivi ya kuwa Yesu ni yule
yesterday, today, and forevermore.
jana, leo na hata daima.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Read for me, please.
Nisome Hebrews chapter 13 verses 8. Jesus Christ the same yesterday, today and forever.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says Jesus is the same
Ya kwamba Yesu ndiye yule leo, jana, hata milele.
today, yesterday, and forevermore. Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
I want to preach about Jesus.
Nataka kuhubiri kumhusu Yesu katika dakika 10 zijazo.
In the next 10 minutes, I shall tell you about Jesus.
Nikueleze kuhusu Yesu, naye Yesu ataingia maishani mwako.
And Jesus shall happen in your life. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Jesus shall happen in your life.
Yesu atapatikana maishani mwako katika dakika 10 zijazo.
In the next 10 minutes. Don't go anywhere.
Usienende popote.
I will speak about Jesus.
Nitanena kuhusu Yesu.
This unchangeable Jesus.
Huyu Yesu asiyebadilika, huyu ambaye ndiye yule jana, leo na milele, jana, leo, hata milele, na atapatikana maishani mwako.
This Jesus who remains the same. Yesterday, today, and forevermore. And he shall happen in your life. He shall happen in Utawala.
Atapatikana hapa Utawala, atapatikana Mihango, atapatikana Shooters.
He shall happen in Mihango. He shall happen in Shooters. And Shooters will never be the same.
Nayo Shooter haitabaki vile tena, nayo Mihango haitakuwa vile tena, Utawala haitabaki vile tena.
And Mihango will never be the same. And Utawala will never be the same. The Bible says wherever this Jesus went,
Biblia inasema popote Yesu alienda alifanya mema
he did good. And things never remained the same.
na mambo yalibadilika.
I want to declare things are not going to be the same.
Nataka kutangaza mambo hayatabaki vile tena.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Who is this Jesus?
Huyu Yesu ndiye nani?
Who is the same yesterday and today and forever?
Ambaye ndiye leo, jana, leo badilika ni nani?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I bring you Jesus tonight.
Na waleteni Yesu usiku wa leo.
Because the Bible says in Acts chapter 4 verses 12
Maana Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 4 kwa mstari wa kwanza,
that we have not been given any other name
makuwa hatujapatiwa jina lingine lolote la chini ya mbingu ambalo latuokoa ila tu ni jina la Yesu.
under the heavens which we must be saved, but the name of Jesus. I want to declare tonight that Jesus is the Savior of humanity.
Nataka nitangaze usiku wa leo ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Probably you are a Rastafari,
Yawezekana wewe ni Rastafari
and they told you about the black Jesus.
na wakakuambia kuhusu Yesu mweusi.
There is nothing like a black Jesus.
Nikueleze hakuna Yesu mweusi.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is nothing like a white Jesus.
Hakuna Yesu mweupe.
Jesus is the Savior of the world.
Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Jesus is the very Son of God.
Yesu ndiye mwana wa Mungu.
Jesus is the only man
Yesu ndiye mwanaume pekee
anointed The change of your life.
aliyepakwa kwa sababu ya kubadilisha maisha yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Jesus is the only man who can save you from death.
Yesu ndiye mwanaume pekee anaweza kukuokoa kutokana na mauti.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
The Bible says in him was life,
Biblia inasema ya kwamba ndani yake kukawa na uzima,
and this life was the light of man.
na uzima huo ni uzima wa wanadamu.
Jesus is your only life.
Yesu pekee ndiye uzima.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
There is no life apart from Jesus.
Hakuna uzima bila Yesu.
I know there is life in your business
Najua kuna maisha katika biashara yako kwa kuwa pesa inaingia.
because money is coming in. I know there seems to be life
Najua kunaonekana kana kwamba kuna uzima katika ndoa yako,
in your marriage because your husband has been hugging you
kwa sababu bwanako amekuwa pamoja nawe
and giving you some beautiful kisses.
na amekuwa akikupatia busu tamu tamu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
But I want to say that Jesus is the life.
Lakini niseme ya kwamba Yesu ndiye uzima.
He is the life of man.
Yeye ndiye uzima wa wanadamu, na yeye nuru yake ni nuru ya wanadamu.
And this life is the light of man. Your husband may die,
Bwanako aweza akakufa,
but Jesus will never die.
lakini Yesu atakufa.
The closer he came to death,
Akaria jinsi alivyokaribia mauti,
he cheated death by giving up his spirit
akapeana maisha yake kwa Bwana,
and emerged into the tomb
na kwa hivyo akaingia kaburini,
and deceived the devil that he was dead.
na vile vile akadanganya shetani kwamba amekufa.
But on the third day,
Lakini siku ya tatu Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akapeanwa kwa Yesu na akafufuka kutoka kwa wafu.
the Bible says that the Spirit of God was exalted on Jesus and rose him from the dead. I came to say Jesus is life.
Nimekuja kusema Yesu ni uzima.
Young man, you may be enjoying life,
Ya kijana, pengine unaenjoy maisha, lakini nikueleze, hakuna kitu kama kufurahia maisha,
but let me tell you, there is nothing like enjoying life. For there is no life without Christ.
kwa kuwa hakuna maisha bila Yesu.
Life is enjoying you.
Maisha inakuenjoy wewe.
That slay queen is enjoying you.
Hiyo imesemwa inakukula wewe.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
That keg and kanda is enjoying you.
Kana inakukula wewe.
That prostitute is enjoying you.
Huyo malaya anakukula.
The Bible says, for the wages of sin is death,
Biblia inasema kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Roho ni uzima wa milele kupitia Yesu Bwana wetu.
but the gift of God is life eternal through Christ Jesus our Lord. There is no life in your church.
Hakuna uzima kanisani kwenu, hakuna maisha katika baa hiyo.
There is no life in that bar. The Bible says that the gift of God
Biblia yasema kwa kuwa karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Mungu wetu.
is eternal life through Christ Jesus our Lord. I know today you were in church,
Najua pengine leo ulikuwa kanisani na ninajua ulipeana donge nono,
and I know you gave a huge offering, and I know you gave a big tithe,
na ninajua ulitoa fungu la kumi kubwa, na pengine unafikiria
and probably you think I'm going to ask for offering
nitaitisha sadaka yako baada ya mahubiri haya, na kuambia pole, siitishi.
after this sermon. I'm sorry, I won't ask for offering. The only offering I need from you
Kila ninachotaka kutoka kwako
is that you may give yourself to Jesus,
ya kwamba ujipeane kwa Yesu, maana yeye ndiye uzima wa wanadamu.
because he's the life of man. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I have met many people and I have preached to them here in Mihango, and they will always tell me, Evangelist, I go to church like you do.
Nimekutana na wengi na nimewahubiria hapa Mihango, na walikuwa wananieleza, mwinjilisti, ninaendaga kanisa kama wewe,
Don't fill me up with your Bible stuff.
usinija tena na maneno yako ya kishenzi ya Biblia, na kanisa nitaenda Jumapili.
On Sunday I will be in church. I came to say tonight, it is not enough to go to church,
Nimekuja nikwambie, sio haitoshi kwenda kanisani,
because eternal life is not in your church.
kwa kuwa uzima wa milele hauko kanisani, au uzima wa milele hauko kanisa langu.
Eternal life is not in my church. You may be drinking anointing oil.
Yaweza ukawa unafikiria kwamba mafuta ya upako, yawezekana unakunywa mafuta ya upako
You may be drinking anointing oil that you have been given by your pastor every hour.
ambayo unapeana na mchungaji wako kila saa, lakini ni Sana uzima wa milele hauko katika mafuta.
But I am sorry. Eternal life is not in anointing oil. The Bible says that the gift of God
Biblia inasema ya kwamba karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Bwana wetu.
is eternal life through Jesus Christ our Lord. Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
Just you are called Mary like the mother of Jesus
Wengi wa pengine unaitwa Maria kama mama ya Yesu,
doesn't qualify you for eternity.
lakini haikukamilishi kuwa kwa umilele,
It doesn't qualify you to be a born-again Christian.
haikukamilishi kuwa umezalika tena.
Just because you are an elder in your church
Pengine wewe ni mzee wa kanisa kanisani mwenu,
and today you were dressed in uniform
na leo ulikuwa umevaa gefi, na kama ulivyoenenda kanisani
as you went to church and you presented a good choir song,
na ukawakilisha wimbo mtamu sana wa kwaya,
and actually you are preparing for Christmas carols,
na pengine unatayarisha kwa sababu ya nyimbo za Krismasi,
that doesn't qualify you.
hiyo haikukamilishi kwa uzima wa milele.
Eternal life. The Bible says the wages of sin is death,
Biblia yasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Bwana wetu.
but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. I came to announce tonight, it is only Jesus who saves.
Nimekuja kutangaza Yesu pekee anaweza kuokoa.
It is only Jesus who gives life.
Ni Yesu pekee ana uzima.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
This man who is the same yesterday,
Huyu aliye vile vile leo, jana na leo, leo na milele.
today and forevermore, the unchanging Jesus, the life-giving Jesus,
Yesu asiyebadilika, Yesu apeanaye uzima,
the eternal life-giving Jesus, the saving Jesus is what I bring to you tonight.
Yesu apeanaye uzima wa milele, Yesu aokoaye, ndiye nimekuletea usiku wa leo katika jina lake kuu.
In the mighty name of Jesus. There is no way to the Father
Hakuna njia ya kwenda kwa Baba bila kwa Yesu.
except through Jesus. I have met people and they tell me, evangelist, I can't get born again your way.
Nimekutana na wanadamu wananiambia, mwinjilisti, siwezi zaliwa tena saa hii.
I was baptized in my church.
Mimi nilibatizwa kanisani mwetu, walichukua bakuri
They took a bowl of water and splashed water on my head.
na wakaninyunyizia hiyo maji
And they called me Steve.
na wakaniita Stefano,
And Stephen was not enough.
lakini Stefano haikutosha, wakaniita Yoeli, ya Yoeli nabii aliyenena kuhusu Roho Mtakatifu.
They called me Joel, the prophet who prophesied about the pouring of the Holy Spirit. But that didn't save me from being a wretch and a sinner.
Hata hivyo haikunizuia kuwa mtu aliyeharibikiwa na maisha.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
They may have baptized you purity,
Yaweza kuwa umebatizwa mtakatifu,
but you realize you are the worst prostitute in this town.
lakini wewe ndiye malaya baya sana,
Because baptism cannot save you.
kwa kuwa ubatizo hauwezi ukakuokoa, kwa kuwa hakuna jina lingine, hakuna lolote lingine ambayo imepeanwa kwa mwanadamu ambayo ili aweze kuokolewa ila jina la Yesu.
For there is no other name. There is no other thing that is given unto man that they should be saved but the name of Jesus. There is no water enough.
Hakuna maji ya kutosha,
There is no rosary enough.
hakuna rosario ya kutosha, hakuna mhubiri atoshaye.
There is no preacher enough given unto you that they should save you.
Hata kwako wewe hakusa aweze kukuokoa, lakini kuna jina ambalo litumepewa ili lituokoe, nalo ni jina la Yesu.
But there is a name given unto us that we should be saved. And this is the name of Jesus. This is the unchanging name, the most powerful name.
Ni jina la Yesu lisilobadilika, jina lililo na uwezo.
The Bible says, at the mention of this name,
Biblia yasema ya kutajwa kwa jina hili kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Baba aliye juu.
every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord, to the glory of the Father in heaven. I came to say you may not get born again tonight.
Nimekuja kusema yawezekana usizaliwe tena leo,
You may not kneel down here tonight.
yawezekana usipige magoti hapa leo, lakini siku yaja
But a day is coming, and the gravitational pull will be so heavy,
nayo nguvu ya itakuwa ni kubwa sana ya kukuweka chini,
and every knee will be put down,
nalo kila goti litawekwa chini
and every tongue will start speaking,
na kila ulimi utaanza kunena
saying Jesus is Lord.
ukisema Ya kwamba Yesu ni Bwana.
The saddest thing about it
Na jambo la kuhuzunisha,
is that many will say Jesus is Lord,
wengi watasema Yesu ni Bwana
and they will be doomed in eternal fire.
na wataingia jehanamu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
That's why I came here tonight to tell you about this name.
Ndiposa nimekuja jioni ya leo nikuambie kuhusu jina hili, jina la Yesu ambalo nimepewa, ambalo ni umepewa wewe, ambalo limepeanwa India, ambalo limepeanwa Moscow, ambalo limepeanwa Argentina.
The name of Jesus. The name given unto me. The name given unto you. The name given in India. The name given in Moscow. The name given in Argentina. The only name given unto man
Jina pekee limepeanwa mwanadamu na ili waokolewe.
that they should be saved. The name of Jesus.
Jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
The name of Jesus. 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 That is the unchanging name.
Hilo ndilo jina lisilobadilika.
He is the same yesterday.
Ndiye yule jana hata leo na milele yote.
He is the same today and forevermore. He saved yesterday.
Aliokoa jana, hata leo aokoa, na kesho ataokoa.
He is saving today. And he shall save tomorrow. I brought you Jesus, who can save you today.
Nilikuletea Yesu, anaweza kukuokoa leo, anaweza kukuokoa kesho na kupeleke kwa umilele bila mawaa.
If you saved tomorrow and take you to eternity without spot. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe, kwa kuwa ndiye yule jana hata leo na milele yote.
For he is the same yesterday. He is the same today and forevermore. Hallelujah.
Haleluya!
I brought you Jesus.
Nilikuleteeni Yesu, nalikuleteeni Yesu.
I brought you Jesus. I brought you Jesus. That pub.
Najua umekuwa ukilala katika hicho nyumba ya kileo kwa sababu umekuwa na shida,
Because you are troubled. But I came to say what you need is not another shot of beer.
lakini nimekuja nikwambia uhitaji glasi nyingine ya pombe.
What you need is a full dosage of Jesus.
Kile unachohitaji ni dawa ambayo ni Yesu.
The Bible says, whomever Jesus sets free,
Biblia yasema ya kwamba yeyote Yesu anayeweka huru, yeye ni huru kamili.
his man is free and free indeed. You just need a good dosage,
Unahitaji tu kiwango kizuri cha Yesu, nayo kiu yako itaondolewa,
and your thirst shall be quenched. Your hunger shall be quenched.
Njaa yako itaondolewa.
Give me a minute, I tell you about this Jesus.
Nipatie dakika moja nikwambie kuhusu Yesu.
There was a Samaritan woman,
Kulikuwa na mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ni mchafu,
a man who was so immoral. She wasn't different from you.
hakuwa tofauti na wewe.
She used to sleep left, right, and center
Alilala katikati, kulia na kushoto, na kila mwanaume.
with every man. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
At the point Jesus met her,
Lakini Yesu alipokutana na yeye,
she had 6 men in her life.
alikuwa na wanaume sita katika maisha yake.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
She was thirsty.
Alikuwa na kiu, alikuwa anataka kujaza uwazi ulikuwa ndani yake,
She wanted to fill a void. Because there is a void in man
kwa kuwa kuna shimo ndani ya mwanadamu ambalo linataka kujazwa, ambalo linatamani kujazwa.
that craves for satisfaction, that craves for fulfillment. That is the void
Hilo ndilo shimo
that causes you to see a slim 1 GB girl
linafanya uone huyo msichana ambaye anakaa moja na unamtamani, lakini unasema hapana, huyo hanitoshi.
and you desire them. And then you say, no, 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 no. She isn't good enough for me. I see another one who is 16 GB
Ninaona mwingine ni 16, hata mwingine ni 8, na unawakimbilia.
or 8 GB. And you run to them. And then you realize, no, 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 no.
Unakumbuka hapana, si hivyo, hata huyo hatanitosheleza.
They cannot satisfy me. And then you look for a light skin.
Unaangalia aliye na ngozi nyeupe, kana shimo ndani ya mwanadamu ambalo linatafuta hukumia kujazwa,
There is a void in man that seeks satisfaction, that goes for cake
na linakimbilia keki, linakimbilia Guinness, na inasema hapana,
and then goes for Guinness and then says, no, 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 no. I need to be an ambassador of the drinking nation.
nataka kuwa balozi wa nchi inywayo.
And then you go for Balozi.
Unaingilia kwa balozi.
Praise the name of the living God.
Jina la Baba litukuzwe.
And then you realize Balozi is not enough.
Unakumbuka, unaona ya kwamba balozi haitoshi.
You run to Mama Pima and you get Chang'aa.
Unakwenda kwa Mama Pima unakunywa shang'aa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is a void In man that desires to be satisfied.
Kuna shimo ndani ya mwanadamu linalotamani kujazwa.
And I came to announce tonight that nothing else can satisfy it.
Nimekuja nikutangazie ya kwamba hakuna lolote laweza kukutosheleza, Yesu pekee.
It is only Jesus. The Bible says he is all in all.
Biblia yasema yeye ndiye kabisa na kamili.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is only Jesus who satisfies.
Yesu pekee aweza kutosheleza.
And when the Samaritan woman
Na wakati mwanamke Msamaria alikutana na Yesu, jina atukuzwe Yesu, alikuwa anamnenea,
met Jesus, praise the name of the living God, and she was speaking to him, there started to come a fulfillment
kukaanza kuwa na kutosheleka ndani ya moyo wake, akapata kufahamu huyu mwanadamu huyu anaweza nitosheleza.
in her heart. And she realized, this man can satisfy me, but not as a seventh husband.
Siku akiwa bwana wa saba, jina la Bwana litukuzwe,
Praise the name of the living God. But as the antidote for my sin.
lakini akiwa ni kama dawa ya kutibu dhambi yangu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I came to say Jesus is the antidote for your sin.
Nimekuja kusema Yesu yeye ndiye tiba kama ya dhambi yako.
Jesus is the solution.
Yesu ndiye jawabu ambayo umekuwa ukitafuta.
You have been looking for your stress. Hey!
Hey, Yesu ndiye jawabu umekuwa ukitafuta ili kuweze kukutosheleza.
Jesus is the solution that you have been looking for to satisfy that lust. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And tonight Jesus is in this place.
Na siku ya leo Yesu ni hapa, anatembea hapa, anagusa wanadamu, anawapea kutosheleka,
He's moving around here. He's touching men. He's giving them satisfaction. He is touching them. This Jesus, who is the same yesterday, today, and forevermore.
anawagusa. Huyu Yesu aliye jana, leo, hata milele yote.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Give me another minute.
Nipatie dakika nyingine moja nikueleze huyu Yesu ni nani.
Let me tell you who this Jesus is. He's the man
Yeye ni yule mtu aliyekutana na Yairo,
who met Jairus. And Jairus was a great man in the synagogue,
na huyu Yairo alikuwa mtu mkubwa katika sinagogi, alikuwa ni mtawala wa Wayahudi.
a ruler of the Jews. And at one point, he put off his religion.
Na wakati mmoja akaweka chini dini yake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Religion will not save you.
Dini haitakuokoa,
Denomination will not save you.
dhehebu lako halitakuokoa.
Jesus is the only Savior.
Yesu pekee ndiye mkombozi.
Jesus is the only answer for humanity.
Yesu ndiye pekee jawabu kwa ulimwengu.
And at one point, Jairus came to Jesus and he tells Jesus, I have a problem, sir.
Na wakati mmoja Yairo akamjia Yesu, anamwambia Yesu, nina shida mzee, nimekuwa nikipigana nawe, lakini tuweke tofauti zetu kando.
I have been fighting you, but let's put our grudges down. I have a problem.
Nina shida,
I have a daughter in my house,
nina binti yangu katika nyumba yangu, naye ana miaka 12, lakini nilipotoka nyumbani hakuwa anapumua, yeye amekufa, na ndiye tumaini la maisha yangu.
and this daughter is 12 years old. But as I left the house, she was not breathing. She's dead. She's the only hope for my life. I thought
Nilikimbia,
I would marry her to somebody someday
nilidhani pengine ataoleka
and get some dowry payment.
na nipate mahari, lakini sasa hayuko tena.
But she's dead. I thought she would have a son
Nilidhani atakuwa na kijana na muite Yairo kama mimi, lakini
and call him Jairus. But Jesus, she's dead.
Yesu amekufa.
I left her dying there.
Nilimwacha kifa
And I said, let me run to you.
na nikasema acha nikukimbilie.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let me tell you who Jesus is.
Nikwambie Yesu ni nani?
Jesus is the restorer of life.
Yesu ndiye anarejesha uhai.
Jairus knew this.
Yairo ataweza kufufua ndoa yako.
Your marriage. Is your man dying in alcohol?
Je, unakufa kwa kileo?
He can resurrect you tonight.
Anaweza kukufufua leo.
Are you dying in lust and perversion?
Unakufa katika umalaya na uzinzi.
Tonight, praise the name of the living God.
Usiku wa leo, jina la Bwana litukuzwe.
He can bring back your life back.
Anaweza kukurejeshea uzima wako.
And before Jesus went to Jairus,
Na kabla ya Yesu kufika kwa Yairo, mwanamke mwingine anakuja.
another woman comes. This is Jesus.
Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu.
This is Jesus. This is Jesus. And the woman touches the hem of his garment.
Naye mwanamke anamuguza, anaguza pindo la nguo yake,
And
nayo nguvu yake inamtoka,
And he realizes that some power had just left him.
anagutuka, nguvu yangu fulani imenitoka.
And then he asked his disciples, who has touched me?
Anauliza wanafunzi, nani aliyeniguza?
Jesus is looking for a man tonight who is going to touch him
Yesu anatafuta mtu huyu atakayemguza, naye atapokea nguvu ya kushinda dhambi, apokee nguvu ya kushinda uraibu, atapokea nguvu ya kuishi kwa haki.
and receive power to overcome sin and receive power to overcome addiction and receive power to live a righteous life. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And immediately the woman touched him.
Na wakati tu ule ulimguza, Biblia yasema ya kwamba miaka 12
The Bible says, for 12 years, she had bled profusely.
alikuwa anatoka damu bila kupima,
But at the moment she touched Jesus,
lakini punde alimguza Yesu ikatuma, naye akaanza kusherekea.
it stopped. The woman started celebrating. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I came to announce tonight, somebody shall celebrate because Jesus is in this place.
Nimekuja kutangaza kuna mtu atakayesherekea kwa kuwa Yesu yuko hapa.
It doesn't matter how many years you have been a prostitute.
Haijalishi ni miaka mingapi umekuwa malaya,
It doesn't matter
haijalishi ni miaka mingapi umeishi katika dhambi yako, haijalishi ni miaka ngapi umekunywa pombe.
for how many years you have lived in that sin. Doesn't matter how many years you have drank alcohol. I have some good news tonight.
Nina habari njema kwako.
When you see me here, Jesus must be around.
Ukiniona hapa, Yesu ni lazima yuko karibu, na amekuja ili asuluhishe taabu yako siku ya leo.
And he's here to solve that problem for you. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
You can touch him tonight.
Unaweza ukamguza leo, na ukitoa tu, ukinyosha tu mkono wako, unaweza lia kama Bartimayo aliyekuwa ni kipofu, akasikia Yesu yuapita njia, akasema, Yesu mwana wa Daudi, nionee rehema.
You can stretch forth your hand. You can shout like Bartimaeus, who was blind and heard that Jesus was passing by and said, Jesus, Son of David, have mercy on me. You can shout tonight, and your eyes shall be open,
Unaweza shout leo, nayo macho yako yatafunguliwa, na utakuwa na tumaini tena, na utaishi tena kama yule mwana wa Yairo.
and you shall hope again, and you shall live again. And like Jairus' daughter, he shall come into your house.
Tutaingia katika nyumba yako, ataingia katika maisha yako, atasema binti, inuka.
He shall come into your life. He shall say, daughter, rise up. Talitha kum.
Ataridha kuu, ainuka, binti yangu, ainuka,
Daughter, rise up. Come out of sin.
toka ndani yake, inuka kutokana na uzinzi,
Rise up from perversion. Rise up from the bonds and shackles of the enemy.
inuka kutokana na vifungo vya yule muovu.
Praise the name of the living God.
Katika jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tonight, Jesus is here, who is the same yesterday
Usiku wa leo Yesu ni hapa, aliye jana, leo, hata milele yote.
and today and forevermore. Hallelujah.
Haleluya.
This is the same Jesus who met a man who lived by the tombs.
Huyu ndiye Yesu aliyekutana na mtu ambaye aliishi makaburini.
I know you have been sleeping in ditches.
Anajua umekuwa ukilala huko katika mitaro, ndio hiyo.
Your life has become a little tomb.
Na haya mitaro imefanyika kaburi.
You are a walking dead.
Wewe ni mtu mfu unatembea.
Your family is gone.
Familia yako imepotoka.
Your ambitions are gone.
Maono yako yameondoka.
Your visions are shattered.
Maono yako yamevunjika.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
There was a man who lived by the tombs.
Kulikuwa na mmoja aliyeishi makaburini, hakukuwa na tumaini kwake.
There was no hope for this man. He had already written his will.
Alikuwa ameandika hati yake ya kifo,
And he had already started living by the graveyard.
na alikuwa na heshima kaburini.
The Bible says he lived by the tombs.
Biblia yasema akaishi makaburini.
He had given up.
Alikuwa amekata moyo, hakukuwa na tumaini kwake.
There was no hope for him. Every hope was shattered.
Tumaini lote lilivunjika, kama vile maisha yako yameharibika.
Just like your life has come to a cliff. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And probably you have started writing off your will.
Na pengine umeanza kuandika Hati yako ya kifo,
You have even already told them where they should bury you.
na umewaambia watakuzika wapi.
This man lived by the tombs.
Huyu mtu aliishi makaburini.
And the Bible says, he not only lived by the tombs,
Biblia yasema hivi, hakuishi tu makaburini, alichukua mawe au yale yaliyo makali sana
he took stones, sharpest of them, and he would cut himself.
na akajikatakata kwayo,
Just like you take a bottle of can
kama vile unachukua chupa ya keg wewe na Kenya Keg
and Kenya cane, and you cut yourself off.
na unajikatakata nayo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
This man used to cut himself.
Huyu alijikatakata, lakini Biblia yasema ya kwamba akachukua hiyo mafetas na vifungo na wakamfunga.
And the Bible says they even took fetters and shackles, and they had bound him free.
Utawekwa huru katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Doesn't matter how many demons you have.
Haijalishi una pepo wangapi, haijalishi umekunywa miaka ngapi, haijalishi umelala na wangapi wanawake, usiku wa leo utawekwa huru,
Doesn't matter how many years you have drunk. Doesn't matter how many women you have slept with. Tonight you shall be set free. The Bible says when Jesus set this man free,
kwa sababu Yesu alimweka huyo huru.
when the men of the city saw him,
Wakati watu wa ule mji walimuona wakakimbia,
they ran away because they saw him properly clothed.
maana walimuona amevikwa vizuri.
I know they know you as a drunkard.
Najua wanakufahamu kama mlevi, wanakujua kama mtu asiye na matumaini, lakini nimekuja nikuambie Yesu yu hapa.
They know you as a miserable man. But I came to say tonight, Jesus is here. He shall change your name. He shall change your appearance.
Atabadilisha jina lako, atabadilisha vile unavyoonekana.
He shall to change your destiny.
Ako hapa, badilisha hatima yako.
You shall go to Decapolis.
Utaingia katika,
To Decapolis.
utaenda Decapolis, utaenda katika mji na utakuwa mshahidi ya kwamba Yesu yuokoa.
You shall go to the cities. And you shall be a witness that Jesus saves. I want you to draw closer.
Nataka tukaribie sasa.
Just draw closer. Oh, what a friend we have in Jesus.
Rafiki tuliye naye ndani ya Yesu,
I want to lead these men
nataka kukabidhi hawa
to receive Jesus.
ili wakampokee Yesu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is such great joy in heaven.
Kuna furaha kubwa huko mbinguni
As I lead these men into the prayer of salvation,
nikiwaongoza hawa katika ombi la wokovu.
I want to tell you that every business in heaven is closing.
Nataka nikueleze ya kwamba biashara zote mbinguni zimesimamishwa,
And the kindreds and kindreds of angels in heaven will be celebrating.
nao mamia na mamia ya malaika wanashangilia,
Because it's such a beautiful thing to have this friend.
kwa sababu ni jambo maridadi sana kuwa na huyu rafiki.
It's such an awesome thing to have Jesus.
Ni jambo ambalo ni nzuri sana kuwa na Yesu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want to be helped with some microphone.
Ya nisaidiwe na vipaza sauti.
I want them to repeat this prayer of salvation.
Nataka warudie ombi hili la wokovu.
Nataka useme, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi
Ninakuja kwako usiku wa leo
na nimekuja kwako usiku ya leo.
ili unisamehe dhambi.
Kuzwe.
It does not demean his power.
Haiwezi kupunguza nguvu ya Yesu.
He is the same yesterday, today, and forevermore.
Yeye ndiye yule jana, leo na milele yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I want us to give a mighty shout.
Haleluya. Nataka tushangilie Yesu.
Give a mighty shout.
Shangilia Yesu.
Give a mighty shout.